Hey, what's up guys? Karibuni tena kwenye episode nyingine ya Let's Talk. Kwenye Let's Talk tunaongelea vitu mbalimbali kuhusu maisha, kuhusu lifestyle design, lifestyle choices na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza hopefully vinaweza kutusaidia kwenye lifestyle zetu za kawaida. Kwa hiyo kwenye episode ya kwanza tuliongelea kuhusu skill sets, alafu kwenye episode ya pili tuliongelea kuhusu problem solving. Kwa hiyo kama hujaziangalia hizo episode, nenda kaziangalia sasa hivi. Ta link kwenye description hizo, nani link za hizo episodes. Kwa hiyo kwenye episode ya leo tutaenda kuongelea kuhusu topic fulani ambayo nadhani ipo kwenye community yetu leo, lakini hatuifuatilii sana. Hii topic inaitwa conditioning. So conditioning ni concept fulani ambayo iko very unique. Lakini kwa nini leo nataka kuongelea kuhusu conditioning? Tuangalie kwanza vitu viwili vitatu. Now, I'm a fan of reading books. Napenda sana kusoma vitabu. Na moja ya vitabu ambavyo vimenisaidia sana kujielewa na kujitambua ni kitabu fulani kinaitwa The 7 Habits of Highly Effective People. Okay, so kwenye hichi kitabu kuielezea hiyo idea ya conditioning, alielezea story moja. Yeye ni professor, kwa hiyo alikuwa kuna wakati anaelezea hii concept kwa wanafunzi kwenye chuo alichokuwa anafundisha. Kwa hiyo kwenye hicho chuo kulikuwa kuna darasa. Ndani ya darasa aliwagawa wanafunzi kwenye makundi mawili. So separated them into two groups. And then kwenye group la kwanza akawapa picha moja, alafu kwenye group la pili akawapa picha nyingine. Sasa hizi picha zilikuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo kwenye group la kwanza aliwapa picha hii hapa, alafu akawaambia waiangalie kwa sekunde 10. Alafu alipomaliza wale kwenye group la pili akawapa picha hii, alafu tena akawaambia na wenyewe waiangalie kwa sekunde 10. Sasa mwisho wa siku baada ya kuwa separate kwenye groups mbili, akaonyesha hizo picha. Kwa hiyo aliwaleta pamoja, alafu akaonyesha picha nyingine moja, akaonyesha picha hii hapa. So alichokuja kufanya baada ya hapo, akawauliza ile group la kwanza, okay, so uliona nini kwenye picha? Group la kwanza likawa naangalia ile picha, nasema tunaona msichana. Okay, mnaona msichana, fine. Alafu labda na nani umri wake, sema huyu anaweza akawa na miaka kama 20 hadi labda tuseme 30 hivi, around that age limit. Ah, okay. Then akawafuata group la pili akawauliza, okay, nyinyi mnaona nini kwenye hii picha? Wakasema, huyu bwana tunaona bibi. Sema, okay, sawa sawa. Huyu bibi kama ana miaka mingapi hivi? Huyu labda 60, 70, 80 huko. Ah, sawa sawa. Kwa hiyo ukikutana naye mtaani yuko anataka kuvuka ile kwa mfano barabara, yani huyu hapo nitamsaidia kuvuka kabisa, nitamshika mkono nimpeleke nani upande wa pili. So the big reveal came pale ambapo aliwaweka the two groups into one, alafu tena akawapa this final picture kuiangalia. Then akawauliza, what do you see? The interesting thing was wale watu ambao walikuwa walipewa picha ya kwanza wote wakasema kwamba we see a young lady. Wale wote ambao walipewa picha ya pili kuangalia, wote wakasema we see an old lady. Now that was interesting. So as you'd expect, they end up having this heated argument kwamba okay, who do you think is right? One group anasema kwamba no, it's an old lady. Another group anasema kwamba nope, we see a very young lady. Lakini the good thing is this is a group of scholars. Kwa hiyo, they start explaining kwa nini they think, half of them wanafikiria kwamba it's an old lady, half of them wanafikiria kwamba it's a young lady. Anaanza kuonyeshana, no, this line is a nose, hapa mstari ni sikio, and this and this and that. Wakawa wanajaribu kuonyeshana. And after some time, they come into an accord kwamba, okay, I think I see what you see. And the other group says, okay, I think I see what you see. And then something more interesting happens. Wanaachishwa like the picture inakuwa removed from the scene for like a short amount of time. Alafu tena wanaletewa tena picha kuambiwa, okay, take a look at it again, tell me what you see. And then the funny thing is, they go back to their original assertions. Kwa hiyo ile group ambayo ilikuwa in the beginning walikuwa wanasema kwamba wanaona a young lady, wote wakarudi kusema kwamba I see a young lady, and then they have to synchronize kwa muda fulani Mpaka waje to a realization kwamba okay, I think I see why you might say kwamba this is an old lady, lakini I still see a young lady. So this was really fascinating. Why do I talk of this? I find it pretty interesting kwamba throughout the course of our lives, kuanzia tuko wadogo, tumekuwa raised in a certain way, tumekuwa conditioned in a certain way. Kwa hiyo most of the things we do, how we eat, au jinsi ambavyo tunaongea, jinsi ambavyo tunatembea, jinsi ambavyo tuna interact with each other, all of these things zote zimekuwa predicated on a certain kama footprint fulani ambayo either tumewekewa na our parents au the generation ambayo ilikuja before us. Like the personality yetu ambayo tunayo leo is actually all these different personalities ambazo tumekuwa tuna pick kutoka sehemu moja au sehemu nyingine. One's personality is a summation of the five people ambao wanamzunguka. Personality yako, personality yangu leo is actually tuseme like a piecing together ya personalities nyingi ambazo tumezikusanya throughout our lives. Kwa hiyo ni personality ya mwalimu wako wa shuleni, personality ya labda dada aliyekuwa na ku take care of ulipokuwa mdogo, ya mama, ya baba, ya babu, ya bibi, ya marafiki zako ambao wanakuzunguka. So it's like environment yetu yote ndio imekuja kuchangia kutengeneza mtu ambaye, yani the kind of person ambao tumekuwa au the kind of person we are today. So the reason why I think this is important to talk about kwanza ni kwa sababu naamini kabisa you can only change what you understand. Kwa hiyo I think kama you're looking to make changes in the way you are, or you're looking to make changes in your personality, kuwa labda kuna uboresho fulani kwenye maisha yako au kuwa ni mtu fulani bora zaidi, yani inasaidia sana kama ukiweza kufika sehemu ya kuelewa where you got what you got, kwamba kwa nini kwa mfano wewe personality yako ipo kama ilivyo, kwa nini una react a certain way to certain things, au kwa nini speech patterns zako ziko kama zilivyo, au kwa nini fikra zako ziko kwenye design fulani. And I think kuweza kufanya mabadiliko yoyote kwenye lifestyle yako, then I think it inasaidia sana kama unaelewa just what kind of conditioning you had kuweza kufika sehemu ambayo unafikiria vitu unavyofikiria leo. So in summation, what I'm trying to say tu ni kwamba most of what we are today is based off of what we are conditioned to be. Kwa hiyo our environment imetu shape into the kind of persons we are. Lakini because tunaweza kufanya choices, then anything ambacho unataka kubadilisha kwenye maisha yako, kwa mfano you want to change about the way you are, or the way unataka kuboresha on certain things that you have, then it helps kama ukielewa kwamba some of these things can be done through your understanding how you were conditioned and making changes towards those conditioning. Okay, everyone, so that's today's episode. Let me know in the comments what you think of the new format. We tulipenda the idea, and so tuko tunaangalia namna ya kuendelea kuiboresha this episode, and obviously watu wengi waweze kuendelea kuielewa na hopefully gain something from what we're sharing. Kwa hiyo let me know what you think kwenye comments hapo. Tell me what you nani suggestions. In the last video tulipata some many suggestions of what we should talk about, and that has been very helpful. Kwa hiyo if you have a topic funny in mind that you want us to explore na nini na nini na nini, let us know in the comments. Lakini pia this book, hii 7 Habits of Highly Effective People, we recommend it, highly recommend it. Tutailink kwenye description. Go read it. It's been instrumental personally in my life, kunipa different insights on myself and how I interact with others, na namna ya like what to do to be better. By yourself becoming a better person, you put yourself in a better position to help others, if that makes sense. We'll be exploring some more book. Hii hapa haikuwa ni book review, hii hapa ilikuwa ni concept moja tu from a book. Let me know if you're interested in exploring like book reviews na nini, we could do that too. So yeah, that's it for today. Share, like, subscribe. I'm Sean, and thank you very much for tuning in. Until next time, peace.